Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Uhali gani ndugu mtazamaji wa Dodoma City TV? Karibu Ukonge News na usuuze macho kwa kuangalia na kujionea miradi mbalimbali ya maendeleo iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kata ya Nzuguni, kata ambayo ni kata ya mfano wa kuigwa kwa sababu imetunukiwa miradi ya kila aina. Mwenyeji wetu kwa siku hii ya leo ni Mkumi Matage ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Nzuguni, ambapo hapa anaelezea kinagaubaga miradi iliyotekelezwa kwenye kata ya Nzuguni.
Jina langu ni Mkumi Bujabi, afisa mtendaji wa kata ya Nzuguni. Kata ya Nzuguni ina mitaa sita ambayo ni Nzuguni A, Nzuguni B, Nzuguni C, nyumba 300, Kiterera na mtaa wa Maomanyika. Katika mitaa hiyo sita hiyo inatengenezwa na idadi ya watu wapatao 50,454. Kata ya Nzuguni imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali kwa vipindi tofauti tofauti, na mpaka tunapozungumza hapa tumepokea kiasi cha shilingi bilioni 5.2 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo katika mitaa yetu na taasisi zetu. Na katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku, kata hii na mitaa yake huwa inafanya vikao mbalimbali vya kufikia maamuzi na maelekezo mbalimbali. Na kwa upande wa mitaa wana vikao vya aina mbili. Wana kikao cha kamati ya mtaa ambacho kinakaa kila mwezi, na wana mkutano mkuu wa mtaa ambao unakaa kila robo ya kila mwaka. Na kwenye ngazi ya kata tuna kikao cha WDC ambacho ni kila robo, ambacho kinapokea maelekezo na kutoa maelekezo kwenye mitaa nini cha kufanya na mambo mengineyo. Lakini pamoja na mambo yote juu ya miradi ya maendeleo, katika hivyo vikao tuna vikao vidogo vidogo vya kamati ndogo ndogo, kamati ya ulinzi, kamati ya mazingira, kamati ya afya. Hii yote ni kuweka uhai na uimarishaji wa uwajibikaji wa watu na viongozi katika kuleta maendeleo kwa jamii yetu. Na mwisho ni shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo imeendelea kutoa kipaumbele katika kata ya Nzuguni kuweza kutoa pesa kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Ni wito wetu au ni wito wangu waendelee, na sisi tuko tayari kuisimamia na kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutekeleza kile ambacho tunafikiria kukifanya au tumekipanga kukifanya.
Na tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutujengea madarasa manne na ofisi mbili kwa pamoja kwa kupitia mradi wa BOOST pamoja na matundu matatu ya vyoo mawili, moja la walimu wa kiume na la pili la walimu wa kike pamoja na mwalimu yoyote mwenye ulemavu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kabla ya hapo ya kuja huu mradi tulikuwa tuna shifti, wanafunzi walikuwa wanakuja kwa shifti, wanakuja shifti mbili, wanakuja na asubuhi na mchana. Kwa hiyo haya madarasa manne yamekuja kuondoa hiyo changamoto, sasa hivi ile shift haipo tena. Na pia tulikuwa na serikali pia kupitia mapato ya ndani imejenga matundu ya vyoo, imeongeza matundu ya vyoo. Tulikuwa tuna share na sekondari, sasa hivi sekondari na wenyewe na vyoo vyao, na sisi na matundu ya vyoo kidogo yameongezeka na kuweza kutatua changamoto ya msongamano wa wanafunzi katika kwenye hivyo vyoo.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru serikali kwa kutuletea ujenzi wa madarasa Katika shule yetu kumeongezwa madarasa mbalimbali. Pia tunaona katika ujenzi wa madarasa haya umesaidia kuepusha changamoto ya wanafunzi kukaa chini, ambapo zamani wanafunzi wengi walikuwa wanapata shida kukaa chini kutokana na uhaba wa madarasa. Kingine, ujenzi wa maabara umesaidia kuongeza ufanisi wa wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi. Pia ujenzi wa jengo la utawala umesaidia kuepusha kero ya walimu kukaa kwenye madarasa ya wanafunzi, ambako sasa walimu wanaweza kufanya kazi kwa ufanisi kupitia jengo la utawala hili. Kingine tunapenda kushukuru serikali kwa ujenzi huu wa madarasa pamoja na kuleta viti na meza ambazo zinasaidia zaidi wanafunzi katika usomaji wao na kujifunza kwao. Ahadi yetu kama wanafunzi, tutaongeza ufaulu wetu. Ufaulu wetu utapanda kwa kiwango cha juu, na tunapenda kuiahidi serikali kupitia kwamba shule yetu itakuwa na ufaulu mzuri.
Mradi mwingine ni ujenzi wa kisima cha maji, mradi ambao umegharimu mamilioni ya fedha hadi kukamilika kwake. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Wakati bado unatafakuri miradi mbalimbali ndani ya kata ya Nzuguni, suuza macho na nafsi yako kwa kutazama mandhari nzuri na ya kuvutia ya stendi kuu ya mabasi Dodoma pamoja na soko kuu la Job Ndugai ambayo nayo miradi hii imo ndani ya kata ya Nzuguni. Kufikia hapo hatuna la ziada. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano Halmashauri ya Jiji la Dodoma na kuletwa kwako nami Musa Richard. Kwa heri, kwa heri kwa sasa.